Sasa badala kutusikiza sisi, tunaweza tukawa ni waongo waongo, waje hao watu waseme kwamba tumemnyima haki ya kwenda kanisani kwa sababu moja, au hawa waongo kanisani hata kesho anaweza kwenda, au mawakili hatujaweka masaa matatu, Kibatala muongo, mbona amefika ndani ya dakika 5 ameingia tu. Waje waseme tumeomba hilo ombi litaamuliwa tarehe 6 mwezi wa 5. Tayari barabarani watu wanaongea, kwa sababu hoja ni ile ile kwamba kwa nini mnaendesha kesi kwa njia ya mtandao badala ya kumleta huyu mtu mahakamani kama ilivyofanyika katika makesi mengi. Tumeendesha makesi ya watu wengi tu, Freeman Mbowe, Askofu Gwajima, watu wanajaa pale waumini, mahakama yote ya Kisutu, lakini wako very orderly. Mahakama Kuu kule tumeendesha makesi kibao, hata kesi ya uhaini ya kina Zakaria Hans Poppe na wenzake hivi iliendeshwa kwa njia ya mtandao. Au hata kama kipindi hicho teknolojia ilikuwa haijaendelea, watu walizuiwa kuingia mahakamani kwa kisingizio kwamba wata disrupt court proceedings. Si ni swala tu la kujiorganize. Na mara zote tumekuwa tunaendesha hizo kesi, wanaitwa mawakili. Tunaendesha kesi ya Boniface Jacob na Malisa pale, mahakama inajaa yote, tunaingia mahakama wazi na tarehe 5 inakuja. Lakini mawakili tunaenda briefing kwanza, jamani, nyie ndio mnaweza control watu wenu. Hebu jitahidini wa behave kwa sababu tuna kesi nyingine. Na hakujawahi, nyie waandishi wa habari wako kati yenu hapa ambao wanahudhuria hizo kesi, hajawahi mtu hata mmoja kuwahi kudisrupt court proceedings. Lakini nirudi kwenye hoja kwamba tunasubiri swala la Lissu kunyimwa haki zake hata za kuabudu litolewe uamuzi. Ndugu zake ni kama wanapewa haki kama kwa kibirika hivi. Tukatoa hoja sasa, sawa, mnamshtaki mtu achakatwe kimahakama, lakini kwa nini sasa hata ndugu anazuiwa kwenda kumuona? Kwa sababu hata huyo wakili huyo ambaye anafanya shughuli, kwa mfano Lissu anapaswa kuongea na ndugu zake hata wajue mawakili wanalipwaje. Sasa unapomzuia access ndugu kwenda kuongea naye, maana ni kwamba mwisho wa siku unaathiri haki zake za kikatiba, kwa sababu ina implication hata kwenye haki yake ya kuwakilishwa na wakili. Sasa akigomea kushiriki proceedings anakuwa amekosea nini? Na tukatoa hoja mbele ya mahakama kwamba kwa mjibu wa kifungu cha 186 la jinai linapaswa kuendeshwa kwenye mahakama ya wazi isipokuwa kunapokuwa na sababu maalumu za kisheria na za kimantiki, lakini sababu hizo lazima ziwe communicated kwa watu kama tulivyosema. Hilo nalo linahitaji uamuzi bila kuwachosha. Kama nilivyosema tena, kifungu cha 192 cha CPA cha sheria ya mwenendo makosa jinai tulisema hauwezekani ukafanya usikilizaji wa awali remote, kwa sababu kuna mambo ambayo yanahitaji mshtakiwa kuwepo mahakamani. Hayo yote yanahitaji majibu. Mwanasheria mkuu wa serikali bungeni Bwana Johari na Waziri Bashungwa wanakwenda kutoa na Waziri Bashungwa tunaweza tukamsamehe, sidhani kama ni mwanasheria, najua tu amesoma vitu vyake vingine huko ambavyo tunaviheshimu, ila sio sheria. Lakini mwanasheria mkuu wa serikali Johari kweli hafahamu au hajawahi kushauriwa maana ya sub judice, kwamba unapaswa ujionye. Mwanasheria mkuu wa serikali kwa mjibu wa sheria inaitwa hivi, kuna sheria mahususi ya ofisi yake, The Office of the Attorney General, katika mabano Discharge of Duties Act sura ya 268 kama mfano marekebisho ya 2019, sheria ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, yeye ndio wakili namba moja. Yaani sisi wote hapa yeye ndio wakili wetu namba moja. Akija kwenye shauri kama kuna kiti kimoja, sisi wote tunasimama tunamwachia kiti. Sasa hiyo lazima iwe reflected kwenye hata maneno yake na matendo yake, tuone kweli tuna kiongozi. Hajui kweli kwamba shauri likiwa swala lolote ambalo linasubiri uamuzi, tena kwenye kesi sensitive kama ya Lissu, unakwenda kulizungumzia bungeni. Ndio maana nikasema ni kama kuinvite watu wazungumze, halafu muanzishie mambo kwamba tuwapeleke advocacy committee wamevunja maadili au wamevunja su kanuni gani za bunge, wameenda kusema no. Lakini mwisho wa siku kwa niaba ya mteja wetu tunafeel kwamba ni lazima kuweka rekodi sawa, ili watu kama nilivyosema, tumesoma mistari ya Biblia, wasipotoshwe. Lakini pia kuwahimiza wale kama Biblia ilivyosema, msiseme. Na kama basi kuna kitu mnataka kukizungumzia, kukitolea ufafanuzi, have personal knowledge as a lawyer. Have personal knowledge as a lawyer. Lakini pia hoja nyingine tuliyoizungumzia na ambayo inasubiri uamuzi ni haki ya watu kushiriki ile kesi. Wote mmeshuhudia, hata mawakili. Mawakili wale wa Lissu wana mawakili karibia 28 30. Yani 33. Yani kitendo tu cha kwamba Nyie mnamshtaki mtu kwa uhaini na sio makosa, alafu mawakili 33 wanaacha shughuli zao wanakuja mahakamani. Kama ningekuwa ndo mimi ningepata ujumbe wa kisheria kwamba something is not right somewhere. Haiwezekani mawakili 33 wawe hawana akili. Maana ni kwamba wamesoma hati ya mashtaka, wamesoma mazingira, wakaona hapana, hata na mimi lazima niende nikatoe mchango wangu. Kwa hata wananchi waone hivi maana yake ni nini watu 30 na mawakili 33 wanapojitokeza. Kwa lakini pia tumetoa hoja kwamba mawakili kama nilivyosema wamesumbuliwa, wameingia kwa tabu. Labda sisi ambao tunafahamika kidogo mtu anaona aibu, eh? Lakini kuna wengine wamesumbuliwa na wengine in fact kama kusingekuwa na mambo yalivyokuwa pale, mapolisi wanakuwa kama wafalme wa mahakama. Yaani pale mahakama ile mahakama ya Kisutu inalindwa na watu wa Suma, JKT, very competent people, wana mabunduki. Lakini bado mapolisi wameenda wakaweka ufalme pale. Yaani sijui kama nyie mlienda mahakamani tarehe 10 na tarehe 24. Yaani unaingia ni kama kwa hisani ya mapolisi. Sasa tukatoa hoja hivi, kile ni kituo cha polisi, eh? Watu wana haki ya kuja kushiriki kwenye kesi ya Lissu kwa mujibu wa kifungu cha 180 kidogo cha kwanza. Ndiyo hoja yetu. Itajibiwa tarehe 6. Maana tusije tukaonekana kama labda tunasisitiza. Maana mnapotosha, hatujapotosha. Sisi tumetoa hoja mahakamani, tunasubiri uamuzi. Wewe mwanasheria mkuu wa serikali ukienda kutoa majibu bungeni, kama tulivyosema, unamweka Mheshimiwa Muini na mahakama ya Kisutu kwa jumla na mahakama nyingine kwenye wakati mgumu kwenye swala hilo specific la watu kuruhusiwa kuingia mahakamani. John Heche amekamatwa daraja la Selander. Eh? Yaani hivi kweli unaweza kujustify vipi kumkamata mtu ambaye anakwenda mahakamani hajabeba hata chupa ya maji, ana rely kwenye haki yake ya kikatiba ya kushiriki kwenye kesi? Haya, wamekwenda kuzingira nyumba ya mteja wetu Antipas Tundu Lissu Mughwai. Yaani mawakili tunakwenda kwenye vita nzito ya kupigania haki za mteja wetu kama nilivyosema. Unaamka asubuhi, badala unaanza kushughulikia swala la mteja nyumba yake imezingirwa. Kwa nini tusitafsiri kwamba ni kututoa kwenye mstari? Lakini kwa akili ya kawaida, kama mtoeni Lissu gerezani, nendeni nyumbani kwa kama mtaka kusearch. Alafu kuna mtu anasema ni ulinzi wa kawaida. Give me a break. I mean, kwa sababu kuna kuongea, unapoongea ukumbuke pia kuna watu wenye akili timamu wanakupima kwenye prism ya common sense. Sio lazima waje waandamane waseme muongo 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 au kuna intellectual deficiency kwenye mambo uliyosema. Sio lazima wafike huko kwa sababu wanaogopa kukamatwa, lakini hata kwenye nyumbani kwao wanapokaa wanaweza wakasema hayo maneno kwamba muongeaji kuna intellectual deficiency somewhere. Sasa kwa nini tufike huko? Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba mambo yote hayo ndiyo tuliyotoa hoja mbele ya Mheshimiwa Mwinyi, inakuja tarehe 6. Wananchi waelewe kwamba kwa niaba ya Mheshimiwa Lissu sisi tunataka haki hizo ziamuriwe mahakamani, na tunategemea na tuna demand wale wote ambao wamekuwa wanaongea huko barabarani, basi sasa hebu waiache mahakama. Lakini kwa sababu tayari kuna maji yameshamwagika, tunawapa taarifa Mheshimiwa Bashungwa, Mwanasheria Mkuu wa Serikali na wengine ambao I don't want to glorify them by mentioning their names here. Wapo kadhaa. Kuna mwingine nimemsikia anasema hivi, ukitaka kukinukisha na wewe utanuka. Mimi sijui huyo mtu ni nani, nimemuona tu huko barabarani. No, mimi simjui ni nani, wala sitaki kumjua. Lakini nimemsikia. Yani sina kazi na majukumu mengi, sina kazi ya kumjua kila mtu wa barabarani. Ila nimemuona na nimemsikia akisema ukisema unakinukisha uwe tayari kunuka. Hayo aliyoyasema yapo katika hati ya mashtaka kwenye shtaka la ugaidi. Naomba nichukue sekunde moja. Yaani kuonyesha jinsi ambavyo mahakama inavyo, yani watu wanavyoingilia, yani maneno hayo hayo ndio hayo maneno ambayo inasadikika Tundu Lissu ameyasema kwamba amesema mambo maki ni subject to determination by the court, iwapo hayo maneno kweli aliyasema na iwapo hayo maneno kweli yana involve nini uhaini. Halafu kuna mtu tu anaibuka ili advised, kwa sababu katika shtaka la uhaini linasema hivi, yani inasadikika kwamba Lissu alisema maneno yafuatayo na ya koti kwa Kiswahili kama yalivyosema. Walisema msimamo huu unaashiria uasi. Ni kweli, kwa sababu tunasema tutazuia uchaguzi Tutahamasisha uasi. Hiyo ndiyo namna ya kupata mabadiliko. Kwa hiyo tunaenda kukinukisha. Sana sana huu uchaguzi tunaenda kuvuruga kweli kweli. Tunakwenda kukinukisha vibaya sana. Hayo ndo maneno yaliyopo kwenye hati ya mashtaka kwenye kesi ya jinai namba 8607. Yaani iwapo Lissu kweli alitamka maneno hayo na iwapo maneno hayo kweli ni uhaini, ni subject of, yani ndio maswali yaliyopo mahakamani kwenye kesi hiyo. Anaibuka mtu wa barabarani anakwenda kuzungumza maneno ambayo kama yanajibu hoja kwenye hati ya mashtaka. Kama sio kuingilia mahakama ni nini? Kama sio kukosa busara za kisheria. Busara nyingine sio kazi yetu. Kila mtu Mungu amempa kipande chake. Sisi tunasema busara za kisheria. Kama sio kukosa busara za kisheria ni nini? Kama sio arrogance ni nini? Alafu pia mkumbuke mahakama ambayo mnajinafasi kwamba mnaipenda sana mpaka mnaipeleka mapolisi kuzuia watu pale. Hivi kweli ina appreciate hata kama yake inawezekana labda aliyepo sasa hivi hana shida. Kesi ipo kwa hakimu ambaye tumewataja, inawezekana hawana shida. Akija mwingine, maki huyu anaweza akahamishwa, akapandishwa cheo, maki tumesha kuonyesha kesi ya Mbowe, nafikiri mtu akapandishwa cheo kwa jaji, kwa akaja mwingine. Sasa suppose anaondoka huyu. Huyu anaweza kaa yuko fine, hatuna ugomvi naye. Akija mwingine akaona kuna kereketo, mnamweka kwenye mazingira gani? Kwanza ni busara gani tunasema ya kisheria ambayo inakwambia wewe uende kuzungumza hayo maneno? Yaani maneno ambayo ni subject of determination in a court of law. Wewe unakwenda tena kuyazungumzia. Why? Because unaendesha kwenye Land Cruiser moja au mawili au matatu. I mean, kisheria hatudhani kama ni sawa. Kwa tunasisitiza tabia hii ikome mara moja, lakini hatutaishia hapo. Tutachukua hatua za kisheria subject, kwa sababu mteja wetu hajapata nafasi ya ufasaha ya kujadili haya maswala. Kama nilivyosema, Jumatatu nitakwenda Ukonga kabla ya kwenda kwenye kesi ya Boni na Malisa, nitakwenda ku seek specific instructions, lakini ambacho nataka kwenda kuomba mahakama kwenye kesi zote mbili kutegemea na uamuzi wa Mheshimiwa Muhini kwamba mahakama imeingiliwa. Yaani zile nitamove mahakama kuona kwamba kuna mistrial. Waziri wa mambo ya ndani, mwanasheria mkuu wa serikali, huyo mwingine wa barabarani ambaye nimesema wala sikumbuki majina yake wala cheo wala sitaki hata kujua, lakini ni mtu fulani nafahamu. Wote hao na mwingine alisikika kwenye majukwaa kadhaa ambao wote wana uzito fulani katika nchi hii. Wote wametoa matamshi ambayo kwa namna moja au nyingine yanaashiria kwamba wameingilia moja kwa moja kwenye mchakato wa kimahakama. Kwa hiyo tutakwenda kuiomba mahakama. Ndio maana wanaofuatia Instagram yangu nimesema tunawashukuru Waziri Bashungwa na Mwanasheria Mkuu wa Serikali na wengine kwa kutupa silaha za kivita kwa wao kukosa kiasi. Yaani wamekosa kiasi kiasi kwamba sasa wametupa silaha za ziada. Kwa hiyo tutakwenda kumove subject ya instructions za mteja kwamba kuna mistrial, kwa sababu ni kama tayari wao wanawaaminisha Watanzania kwamba Tundu Antipas Lissu Mughwai ameshahukumiwa. Ndio maana wanasema ukinuka, ukitaka kuinukisha utanuka wewe. Maana ni kwamba tafsiri yetu si ni kwamba ukitamka hayo maneno will be convicted na adhabu ya treason ni kifo. Busara ya kisheria iko wapi? But tunawashukuru kwa kutupa hiyo ammunition. Mwisho kabisa, kabla sija mkaribisha mwenzangu Jebra, mambo mawili. Tutaendelea ikiwemo tarehe 6 regardless ya uamuzi wa mahakama kwenye kesi ya Mheshimiwa Muhini ambayo tayari kama tulivyosema imeshavurugwa kabisa na hao walioongea kwa mabarabarani. Tutaendelea kusisitiza haki ya wananchi kushiriki katika kesi yao kwa wazi ili wajifunze uhaini ukifanya unachakatwa hivi na adhabu yake ni ili nao wasifanye uhaini. Tutaendelea kusema mahakamani kinachofichwa ni nini? Kuna mtu amesema oh, huko barabarani huko kwamba njia mtandao ni nzuri kabisa. Hivi nyewe waandishi wa habari, tarehe 24 mahakama ilitoa link. Mliona ambao mlishiriki, mliona kinachotokea? Eh bana, nani sijui dash dash dash, unatusikia? Ah, siwasikii mheshimiwa, sijui ni yani ni shida tupu. Tumepoteza karibia dakika 20 kama sio nusu saa kwenye kuitana itana, yani huyu haingii asikiki huku nini, IT anahangaika. Hiyo ndio njia bora ya kuendesha kesi, yani hata kama ni alternative, hiyo ndio alternative bora? Haiwezekani. Lakini wengine hapa hata hamjaweza kuingia, pengine wengine mmeogopa hata kusogelea mahakama kwamba nisije na mimi nikapigwa virungu. Tunaendelea kupigania haki ya Watanzania mahakamani. Maana sisi wengine wanaweza kupigania kwa namna ambavyo Mungu amewajalia kipande chao. Sisi Mungu ametujalia kuwa mawakili. Kwa tutapigania mahakamani Samahani moderator, naenda kumalizia, najua umeniambia muda wangu unakaribia kuisha. Tunaendelea kupigania mahakamani haki ya Watanzania wote kushiriki katika kesi physically kwa tafsiri yetu sisi kwa mujibu wa kifungu cha 192 na 186 vikisomwa kwa pamoja vya sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Watu waje subject to wale watu kuambiwa msifanye hiki, msifanye hiki, na kama mtu anavunja kanuni si anatolewa nje? Kwani miaka yote hii kabla ya juzi kati hapa mashauri yalikuwa yanaendeshwaje? Tutaendelea kupigania. Sisi ni warriors wenu wa Tanzania. We are your warriors katika haki yenu ya kushiriki katika kesi physically. Tutaendelea, tunasisitiza pia kupigania haki zote za Mheshimiwa Lissu. Hao watu ambao wanaongea mabarabarani huko, sijui utakinukisha, si utanuka wewe, basi wawahimize wanaopeleleza walete ushahidi, tucheze game uwanjani kama ambavyo tumecheza game kadhaa, na waje wananchi washuhudie kwamba nani ndio nani. Na hii tunaongea kwa niaba ya Mheshimiwa Lissu. Na mwisho kabisa, natoa taarifa rasmi kwa umma kwa niaba ya mteja wetu kwamba anafanya hunger strike, anaanza kususia kula chakula, sio kwa sababu nyingine, anataka haki itendeke. Kwa hiyo kwenda mbele, going forward, Antipas Tundu Lissu Mughwai kwa siku ambayo ataamua, pengine Jumatatu, pengine kesho, tutatoa taarifa fupi kuhusu siku hasa, lakini taarifa ni hiyo kwamba kwa hiyo atasusa kula chakula, kitakachomtokea yuko tayari, hata kula chakula mpaka pale ambapo ataona haki inatendeka. Antipas Tundu Lissu Mughwai ni wakili mkongwe, sisi wengine ndio inspiration yetu. Yaani wengine mojawapo ya majabali yaliyotufanya sisi tusome sheria na tuje tufanye sheria, na sio sheria tu, sheria namna hii ambayo tunaifanya ni huyu mtu. Haogopi kesi. Yaani hata kama sisi tusingekuwepo angeendesha kesi yeye mwenyewe. Kwa haogopi kesi, anataka haki itendeke. Kwa hiyo atasusia kula chakula mpaka haki itakapotendeka. Haki ipi? Sitaki kufanya kosa alilofanya mwanasheria mkuu wa serikali, lakini mpaka haki itakapotendeka, haki ambayo sisi tunaidai wapi? Mahakamani. Kwa hiyo umma tunaufahamisha kwamba Antipas Tundu Lissu Mughwai ataanza rasmi kama hajaanza kususia kula chakula. Maelekezo mengine kuhusiana na sisi ushiriki wetu katika kesi, katika namna ambavyo inaendeshwa.